Kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Tutakuwa tuna kundi, tuna tuzo kwa ajili ya kituo cha taifa, tutakuwa tuna tuzo kwa ajili ya kituo cha mkoa, tutakuwa tuna tuzo kwa ajili ya kituo cha wilaya, na tutakuwa tuna tuzo kwa ajili ya kituo cha redio cha kijamii. Lakini tutaona pia tuna redio ambazo sasa zimekwenda kwenye mtandao, online TVs, na yenyewe pia tutakuwa tuna online radio, samahani. Na kwa hiyo tutakuwa pia tuna kundi la mtoa maudhui mtandao bora wa redio. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wako mtandaoni. Tunatoa huduma wengine ambao wako katika eneo la posta na vifurushi na vipeto, na wenyewe wamegawanyika kutokana na leseni zao zilivyo. Kwa hiyo tutakuwa tuna mtoa huduma bora wa usafirishaji vifurushi na vipeto kitaifa, kimataifa ambao tunao international couriers, na tutakuwa tuna tuzo kwa ajili ya vifurushi na vipeto vya kitaifa, lakini tunao wale ambao wanasambaza katika mji tu. Kwa hiyo hilo nalo ni kundi lingine tofauti. Sasa katika mchakato mzima wa kuweza kupata hawa ambao watapewa tuzo hizo, ambao wataonekana kwamba ndio wamekuwa katika wale 17 katika yale magroup vile vikundi 17 wameonekana kwamba wao ndio wanatoa huduma bora. Utaratibu umewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata kwa njia ambayo ni ya umakini, ya sawasawa, ambako itakuwa haina yani ya uhalali. Lakini uhalali huo unapatikana wapi? Kwa kushirikisha pia jamii. Kwa hiyo sio kwamba sisi mamlaka wa mawasiliano tunafanya huu mchakato sisi peke yetu, hapana. Utaona kwamba tunaanza na uwasilishaji wa fomu. Kwa hiyo mshiriki mkubwa wa kwanza ni yule mtoa huduma, na atakapokuwa anawasilisha fomu hii amepewa nafasi ya kuandika, ni kama anatoa andiko ambalo kila mshiriki maswali yako manne ambayo yanafanana. Kwa hiyo atatakiwa ayajibu maswali yale, na katika yale maswali ye mwenyewe atajielezea. Kwa hiyo ina maana amepewa nafasi ya kueleza ni jinsi gani ambavyo huduma yake imechangia au imeleta impact kwenye jamii, ni jinsi gani ambavyo katika kutoa huduma ameweza kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano vizuri, ni jinsi gani ambavyo amekuwa mbunifu katika kutoa huduma zake. Kwa hiyo wote wataulizwa maswali ambayo yanafanana na wote watajibu maswali hayo na kuwasilisha fomu hizo katika tovuti ambayo imetayarishwa maalum kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo wanaanza cha kwanza kujisajili, kwa hiyo watajisajili kwa kutoa taarifa zao, lakini cha pili sasa watawasilisha hiyo fomu ambayo wamepewa maswali manne, na maswali hayo pia yamewekewa vigezo ya kwamba wanatakiwa kujibu ndani ya maneno 200. Kwa hiyo utaona kila kitu kimewekwa kwa kiwango ambacho kitalingana na mwingine. Kwa hiyo kujieleza, ujieleze vile ambavyo ataweza kujieleza mwingine. Baada ya kupokea kumaliza kama alivyosema mkurugenzi mkuu ya kwamba kuwasilisha fomu hizo kulianza kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 15 mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo inapofika tarehe 15 tunakuwa tumemaliza zoezi hilo la kwanza la usajili na kuwasilisha fomu. Itaingia awamu ya pili ambayo itakuwa ni mchujo wa awali. Unajua hata katika mtihani unaposahau kuandika namba ya mtihani, tayari mtihani wako kusahihishwa haitawezekana. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kufanya ile assessment ya kwanza kuhakikisha kwamba wale ambao wamezingatia maelekezo yale ambao wamepewa kwenye ile tovuti, basi ndio wataweza kuwa wamepita katika ule mchujo wa awali na wataweza kuingia katika hatua ya tatu. Hatua yetu ya tatu ni ile ambayo sasa itatuhusisha sisi wote, mimi na wewe, wote tunatumia huduma hizi. Kama ni redio tunasikiliza, kama ni television tunatazama, kama ni simu tunatumia. Na kila mmoja ana redio ambayo anapenda kuisikiliza zaidi, au kila mmoja ana television ambayo anapenda kuiangalia zaidi, au huko ofisini kuna aina ya internet service provider ambaye ndio anakupa huduma yako wewe. Kwa hiyo wananchi tutashirikishwa kwa kupewa jukwaa.